Tunaomba watoto wanapoleta programu hapa kwa wazazi, endelea kuwabidisha kuwa vichwa wala sio mikia. Tunaomba haya kupitia damu ya Yesu Kristo, amina.
Basi wasahau pia niwakaribishe nyote katika kipindi kizuri cha watoto, tuone yale ambayo watoto wameweza kuyafanya kwa takribani juma zima wakati makambi haya yameweza kuanza mpaka leo hii. Ukitazama hata mimi nimeanza kupendeza, Sesi ukapendeza, umemwona pia Madam Irene naye huko amekaa vizuri, lakini nimemwona kavalia koti fulani jeupe, nikajiuliza kuna matibabu yanakuja kufanyika.
Nimependeza kabisa. Irene naye kapendeza. La kidaktari.
Yapo kweli, yapo.
Yapo.
Kwa ajili ya afya.
Amina.
Karibuni sana.
Basi watoto karibuni kwa ajili ya program.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi wanatamani watoto wao waje waonyeshe kile ambacho wamejifunza ndani ya wiki nzima? Kwa hiyo sasa ni muda wa kuwakaribisha watoto na watakuja kutuonyesha kile ambacho wamejifunza toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya saba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, mbona mmepoa? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulitoka kama watoto, kwa hiyo inabidi tuwasapoti watoto.
Amen.
Irene, wameshangaa kuona watoto walivyopendeza kwa wamebung'aa kule.
Amina. Kwa hiyo ni ajabu eti.
Ni ajabu kwa kweli.
Kipindi kile kweli hawakuvaaga ndio maana.
Wamedamshi. Basi studio karibu.
Wamependeza mno.
Karibu sana. Basi watoto karibuni hapa mbele. Karibuni sana kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho mmejifunza ndani ya wiki nzima. Tunaona na walimu wao wakija hapa taratibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, inapendeza sana, inapendeza. Ndio hivyo. Amina.
Amina. Dada Irene, nikitazama hapo kitu alichokibeba watoto kwenye hilo bango, naomba unisomee.
Eh. Halo? Linasema kwamba kambi la ushirika litakwenda kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Watoto wanajua wito wa kambi.
Kambi ushirika mtaa.
Na kuna bango la nyuma, sijui linasemaje lenyewe.
Linasema somo la afya, uchaguzi lishe bora, uchaguzi mbaya huleta madhara, mazoea ya vimiminika, sahani yenye afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na kuna hii imeandikwa tii sheria za barabarani.
Unatakiwa utii sheria za barabarani. Unapokuwa na usafiri wako, basi jaribu kutii sheria za barabarani.
Na kuna kutii amri za Mungu pia.
Ndio. Tunaona kabisa wengine wameshika hapa bango la matunda. Kama wewe mzazi hauna cha kwako, basi kwa wakati huu jaribu kuwa unatoa matunda kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona mmenuna? Bwana Yesu asifiwe.
Fundi mitambo. Studio. Kambi la watoto 2022 ushirika wazazi. Kambi la watoto 2022 ushirika.
Awali ya yote tusimame tuombe.
Tuombe. Haleluya. Baba wa mbinguni, tulinde tunapoanza kipindi chetu, tuanze salama, tutakapomaliza tumalize salama, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Baada ya kuomba tutaimba wimbo wa afya, tutaingia programu ya afya.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasemaje kwa wimbo huu wa watoto? Asante.
Tunawakaribisha wenye programu ya afya, karibu. Wa kwanza, somo la kwanza.
Somo la afya, mnakaribishwa watoto.
Somo la kwanza la afya linasema tunatakiwa tule vyakula bora, tucheze michezo iliyo sahihi na mienendo mizuri.
Amina. Mnasemaje?
Kuna vitu ambavyo huwezi kuchagua: wazazi, jinsia na rangi ya ngozi yako.
Amina.
Somo la pili.
Watoto ili waweze kukua vizuri kiakili.
Somo la tatu la afya la watoto linasema sahani yenye afya. Mlo wako uwe na mboga za majani, protini, matunda, mafuta yasiyoganda, nafaka isiyokobolewa.
Amina.
Somo la nne.
Haya basi,
Basi mwenye somo la nne naona kakimbia. Ni
Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa naona watoto wengine hawajafika bado, kwa hiyo tuingie katika program nyingine inayofuata kwa wakati huu. Ni program sheria za barabarani na nini watoto? Amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hawajui sheria za barabarani. Unajikuta unakamatwa bure, upo lock up, kumbe kutokujua nini sheria za barabarani na amri 10 za Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha watoto ambao wamejiandaa na programu hizo kwa ajili ya kuweza kutoa kwenu ninyi wazazi. Karibuni.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Zifuatazo ni alama za barabarani. Wangapi hapa ni madereva? Wangapi wanazifahamu alama za barabarani? Haya, tunaanza na hii alama inasema U-turn. Hii alama inamaanisha kwamba kuna barabara ambayo inaenda kulia na kushoto. Hii ni marufuku kupinda kushoto. Hii alama inapatikana barabarani ambapo sehemu ambayo utapinda kushoto unaweza ukakutana na hatari, hivyo unatakiwa hii alama. Tuta barabarani. Hii ni alama ya barabarani ambayo inaonyesha kwamba mbele yako kutakuwa na tuta, hivyo unatakiwa upunguze mwendo. Hii kuna kivuko, kuna watoto wa shule. Hii alama inaonyesha sehemu ambayo watoto wanatakiwa kuvuka ambao wanaenda shuleni. Hii alama inamaanisha simama, ambapo utakutana na alama hii barabarani unatakiwa usimame ili uweze kuepuka ajali za barabarani. Kazi inafanyika barabarani. Hii alama inamaanisha kwamba endapo wewe ni dereva chombo chochote kile unatakiwa upunguze mwendo, maana kuna kazi ambayo inaendelea barabarani. Kivuko cha mifugo. Hii alama inaonyesha kwamba mifugo inatakiwa ipite na mtu yeyote asipite, bali tu ni mifugo. Hii alama inaonyesha kuna matuta barabarani. Hiyo alama inamaanisha kwamba wewe kama ni dereva unatakiwa upunguze mwendo ili uepukane na ajali za barabarani. Barabara inateleza. Hii ni alama ambayo unaonyesha barabarani aidha kama mvua imenyesha. Kwa hiyo wewe kama dereva unatakiwa upunguze mwendo ili usiweze kupata ajali barabarani. Baiskeli hairuhusiwi. Hii alama inaonyesha kwamba wewe kama una baiskeli hutakiwi kuegesha baiskeli yako eneo fulani. Taa za kuongozea. Hizi ni taa ambazo zinapatikana ambapo magari mengi hupita. Taa nyekundu inamaanisha simama, na taa ya njano inamaanisha jiandae, na hii ya kijani inamaanisha tembea uende. Hii kuna mzunguko wa barabara. Hii alama inaonyesha magari ya kupita kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje jamani kwa watoto? Tutasikiliza na kwenye amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni.
Hivyo tunatakiwa tuzisikilize amri za Mungu. Tunatakiwa tuzifuate amri za Mungu ili kuokoa maisha yetu ya Kikristo. Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho duniani juu mbinguni, wala duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza kwa Nawabatiliza na maovu ya baba zao hata kizazi cha nne na cha tatu. Na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatatuhesabia hamna mtu hatatuhesabia mtu aitaje jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita ni Sabato ya Bwana Mungu wako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aya, mpeni amina.
Hivi ndivyo ambavyo tunapaswa tutii amri 10 za Mungu na sheria za barabarani. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mgeni wako, wala mnyama wako wa kufuga. Kwa maana Bwana alifanya kazi kwa siku 6, na siku ya saba akaibariki, akastarehe. Usiue, usiibe, usizini, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje? Kwa hiyo tushike vyote viwili, kama unavyotii sheria za barabarani, basi zitii amri za nani? Za Mungu. Ukitii amri za Mungu tutaweza kuuona ufalme wa mbinguni. Basi tuwakaribishe watoto kwa ajili ya wimbo.
Watoto wadogo twaitwa na Yesu, tuimbe tucheze kwake. Hatuna mashaka tu ndani ya Yesu, njoo tuungane tumsifu. Tuwai tuhuru tu ndani ya Yesu, twaimba twacheza kwake. Amani furaha imo ndani yetu, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalume ni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalume ni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Watoto wenzetu wapo Ufalume ni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalume ni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalume ni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu.
Baada ya hapo inayofuata ni programu ya hotuba kuu. Lakini katika kambi letu la watoto tulikuwa na hotuba kuu ambayo tulikuwa tukijifunza. Mwenye somo hilo karibu. Somo la kwanza,
Tusameheane sisi kwa sisi.
mwenye fungu
Kwa maana tukiwasamehe watu wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe makosa yenu ninyi.
haya kuelezea.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunatakiwa tusameheane sisi kwa sisi. Kwanza, mtu akikukosea, cha kwanza unatakiwa kuondoka hilo eneo. Pili, unatakiwa kwenda kutafakari, na tatu, unatakiwa kumsamehe. Kwa hiyo tujifunze kusameheana.
Somo la pili,
Kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Petro na mitume wakajibu akisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
Tunatakiwa kumtii Mungu kuliko mwanadamu, kama Yohana na Petro walivyoenda kulitangaza neno la Mungu bila kumwogopa mtu. Na sisi tunatakiwa twende tukatangaza neno la Mungu bila kumhofia mtu yoyote. Amina.
somo la tatu, somo la nne, la tatu. Wai. Mwenye somo la nne, la tatu, karibu. Amekimbia. Somo la tatu. Haya, mwenye somo la nne.
Kujifunza neno la Mungu na kuomba. Fungu la kukariri, kinatakiwa kitu kimoja tu. Mariamu amechagua fungu ambalo hataondolewa.
Kujifunza neno la Mungu na kuomba. Tunatakiwa kila siku tukiamka asubuhi, tunatakiwa kusoma masomo ya kesha, na tukitaka kwenda kulala tunatakiwa kusoma neno la Mungu kama Mariamu alivyokaa miguuni pa Yesu na kuanza kusikiliza neno la Mungu. Kwa tunatakiwa tusikilize neno la Mungu bila kuogopa.
Watoto mnapiga kelele, shika kalamu yako. Somo la tano.
Somo la tano linasema kwa kuwasaidia wengine. Fungu la kukariri linasema mfalme akajibu akawaambia, mimi nawaambieni kwa Kadri mlivyowatendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Matendo 25 fungu la 40. Somo hili linatufundisha kwamba tuwe tunawasaidia wengine ili Yesu akija tuweke katika kundi la wanakondoo.
Amina. Basi kwa kulingana na muda tutafupisha programu yetu, tutakwenda kuimba wimbo mmoja. Baada ya hapo tutaelezea kwa ufupi. Tutakuwa tumeishia hapo.
Wazazi, karibuni kusikiliza wimbo wa mwisho na muda wetu unaendelea kuisha.
Makofi, makofi.
Tutakuwa na kaprogramu kidogo kafupi tu kwa kuwavalisha zawadi yetu wachungaji. Pia watoto tuliandaa zawadi kwa ajili ya wachungaji wetu kwa kuonyesha ishara tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mnasemaje kwa program za watoto? Jamani, wapeni amina hawa watoto. Ndio hivyo jamani. Kwa hiyo kama kuna kitu umejifunza, jaribu kurekebisha katika familia yako. Kama kuna changamoto fulani, basi endelea kujirekebisha taratibu, kwa sababu haya mafunzo ya watoto yanatufundisha namna nyingi. Shika kalamu yako. Shika kalamu yako. Anapiga kelele. Shika kalamu yako. Shika kalamu yako. Anatembea tembea. Bado sijasikia. Shika kalamu yako. Shika kalamu yako. Ni mchokozi sana. Sha, alama ya ujinga, sha. Watoto, basi fanyeni. Basi inayofuata ni program kwa ajili ya kwenda kuwazawadia wachungaji wetu, maana wamefanya kazi ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo na sisi kama watoto tunatakiwa kuwazawadia kile kitu ambacho tumekiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuvumiliane hivyo hivyo kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebakiza dakika chache tu jamani, mtuvumilie kidogo.
Zimeisha, zimeisha, zimeisha dakika.
Zimeisha. Basi sasa kwa wakati huu tunaomba tu hata dakika 5 kidogo hivi, samanini kwa ajili ya zimeisha.
Zimeisha, dakika zimeisha, tunaomba tufunge program.
Sawa, tunawaaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, watoto, watoto, sasa tunaenda kuaga wazazi wetu, si ndio? Tunaenda kuwaaga ingawa wametunyima dakika. Sawa. Basi watoto wetu ndo wanaondoka hivyo, wanajiandaa taratibu, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanajipanga kwa ajili ya kuondoka, wanajipanga taratibu. Kwa hiyo
Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu,
basi watoto ndo wanaondoka hivyo. Jamani, mnasemaje kwa watoto? Punga mkono kama umebarikiwa jamani, punga mkono. Asanteni sana.